Binti mmoja wa kitajiri aliwahi kumkataa kijana mmoja wa kimaskini. Kijana huyo alikwenda kwa binti kumwomba ruhusa ya kumwoa, lakini kwa dharau tele yule binti alimjibu yule kijana, kipato chako cha mwezi ni sawa na pesa yangu ya matumizi ya siku moja. Sasa vipi utaweza kunihudumikia mwanamke kama mimi? Kijana bila kujibu kitu aligeuka na kuondoka. Baada ya miaka kadhaa wakakutana tena katika supermarket moja iliyopo pale mjini. Kwa sauti ya dharau yule mwanamke alimwambia yule kijana, we maskini, umekuja kuiba humo eh? Naona umeazima nguo huko ili usijulikane. Kijana kwa majonzi aliiangalia suti yake nzuri, kisha akamwangalia tena usoni yule mwanamke bila ya kumjibu kitu. Yule mwanamke akamwambia tena yule kijana, nimesahau kukwambia kama nishaolewa. Mume wangu anapokea dola 15,700 kwa mwezi mmoja. Hivi ningelikuwa nimeolewa na wewe, ungechukua miaka mingapi kufikia kiwango hicho? Ghafla mume yule binti alifika alipo mkewe na yule kijana. Alipofika alishangaa kidogo baada ya kumuona yule kijana. Bila ya kufikiria sana, mume wa binti akasema, aha bosi, naona nimekutana na mke wangu. Mke wangu huyu ndiye bosi wangu ambaye kila siku nilikuwa namzungumzia. Kwa fedheha, yule binti alimuuliza mumewe, kumbe huyu ndio bosi wako eh? Mumewe alikubali kwa kutikisa kichwa. Baada ya utambulisho, yule kijana aliwaaga na kuanza kuondoka. Baada ya kuondoka yule kijana, yule binti akamuuliza tena mumewe, hivi yule ni bosi wako kwa muda gani sasa hivi? Mumewe akajibu, muda mrefu sana unajua, tangu sijakuoa. Na yeye ndiye aliyenidhamini harusi yangu. Hata nyumba tunayoishi yeye ndiye mmiliki. Alinimilikisha baada ya ndoa yangu mimi na wewe. Mumewe aliendelea kusema, inasemekana aliwahi kumposa mwanamke mmoja kabla ya kuwa tajiri, lakini alimkataa kwa kuwa kipindi kile hakuwa na pesa. Sijui ilikuwaje mwanamke huyu akamkataa milionea kama yule, maana sasa hivi angelikuwa na maisha yasiyo na mfano. Kwa kuangalia chini na kwa huzuni, yule binti alijisemea moyoni, ningelikuwa nimeolewa na yule, ningepata pesa mara 4 ya pesa ninayoipata kwa mume.